Falamma jaahum biayatina, basi alipowafikia kwa hoja zetu hizo, idhahum minha yadhhakun, mara wao dhidi ya hoja hizo wanacheka, yani wanazibeza. Hana lolote huyu, ndio kafanya nini? Muujiza huu sisi tunaweza kufanya zaidi kuliko haya. Yadhhakuna, wanacheka, wanadharau, wanabeza. Na kicheko pahala pa ushindani ni dharau. Kwa hivyo wanacheka, manake wanadharau, wanabeza, wanaona si lolote si chochote. Mwenyezi Mungu anasema wama nurihim min ayatin, na hatukuwa tukiwaonesha muujiza wowote illa, isipokuwa hiya, muujiza huo akbaru, ni mkubwa zaidi, min ukhtiha, kuliko dada yake, yani kuliko ule uliotangulia. Kauita dada yake, manake ule muujiza uliotangulia ndio dada. Yani ilikuwa Mwenyezi Mungu anakwenda gradually, ule unaokuja mbele unauzidi ule uliotangulia. Na hii ni kanuni ya development siku zote, hata katika kufundisha na nini, unafundisha kitu afu kinachokuja lazima kizidi kile kilichotangulia, kinachokuja lazima kizidi kilichotangulia, vinginevyo utawashusha watu chini. Nitakupa mfano, na wakati mwingine upate tabu sisi tunapoandaa mambo ya jitimai, huambia kabisa jamaa zetu kule kwamba unamweka mhadhiri anazungumza vizuri, halafu anayekuja anapwaya wa pili, unaharibu mudi ile, watu wanatoka wote. Lakini wale wahadhiri ambao ndio kwanza wako slow, hawana uzito sana katika kusema, unawapanga mwanzo, alafu kila mambo yakipamba moto, anayekuja anakuwa bora kuliko la mwanzo, anayekuja anakuwa bora tena, ndio unaipeleka juu kwenye hierarchy ile ijtimai yako. Umenifahamu? Watu wa mpirani wanasema ukimtoa mchezaji ukamuingiza mwingine, huyu unamuingiza lazima akafanye vizuri kuliko yule uliyemtoa, vinginevyo utakuwa umeuza rungu, umenunua fimbo. Umefahamu vizuri hapo? Kile kinachokuja mbele kikizidi kile kilichotangulia, ndio kanuni ya maendeleo. Hizi simu unaziona hizi zilivyoanza tangu ule mshindi na lile dubwana lake antena lile la mende fya, lakini kile inayokuja ina vitu vingi zaidi kuliko ile ya nini ya mwanzo. Latest, toleo jipya lazima lizidi toleo la zamani. Kanuni ya maendeleo na ndani ya Qur'an imo, lakini Waislamu hatuzingatii kanuni za maendeleo. Umenielewa? Hata sisi wanaume unaweza kumwacha mke mzuri ukaenda kuoa mke mbaya. Kanuni gani hiyo sasa? Ukitoa yule unayemweka amzidi yule aliyetoka, ndo atakutuliza roho yako. Tumefahamiana vizuri? Kwa kinachokuja mbele kikizidi kile kilichotangulia. Wala al-akhiratu khairun laka minal ula. Na ndio utakuta kwamba Mtume Muhammad sallam kawazidi mitume wote waliotangulia kwa sababu ikaja mwisho. Na Biblia inasema Adamu alifika ulimwenguni kama bwana harusi. Adamu alifika ulimwenguni kama bwana harusi. Bwana harusi anafika kwenye shughuli wakati gani? So vitu vyote vishakamilika, mpaka chetezo kiko, mpaka nini. Sio tena bwana harusi kishakaa, he bwana kamwiteni shekhe, leteni chetezo, akija bwana harusi ndo mgeni rasmi, vitu vyote vishakuwa tayari. Kwa hivyo Adamu alifika ulimwenguni kama bwana harusi, kila kitu kipo. Na siku zote huambia watu mimi kwamba mpaka sisimizi kaumbwa kabla ya Nabii Adam. Tunatamba bure sisi duniani, vyote vimetutangulia, mpaka mbu kaja kabla yetu. Sisi binadamu, sisi tumekuja mwisho. Mpaka majani yamekuja kabla yetu. Vyote vimekuja kabla yetu sisi. Lakini utafikiri sisi tumekuja mwanzo alafu vimetukuta. Isingekuwa hekima sisi tufike tuvikute vyote vishakuwa tayari. Kwa hivyo hata muhogo umeumbwa kabla ya sisi. Umefahamu? Kwa sababu Adamu kaja duniani kama bwana harusi, mwisho mambo yote yashakuwa tayari. Kwa hivyo kinachokuja mwisho lazima kikizidi kilichotangulia. Ndio kanuni. Tena ni kanuni kubwa ya maendeleo. Illa hiya akbaru min ukhtiha, isipokuwa huo muujiza utakuwa ni mkubwa kuliko dada yake. Katumia ukhti, dada, katika kuleta maana vizuri iingie katika vichwa vyetu. Ule muujiza wa mwanzo umeitwa dada. Kwa hivyo huu unakuja wa pili umekuwa mkubwa kuliko dada.
Kanuni ya kawaida inaonyesha anayekuja mwanzo ndo anakuwa mkubwa. Hapa kanuni imegeuka, anayekuja mwisho ndo anakuwa mkubwa. Mnifahamu? Hata kwenye semina mgeni rasmi ndo mkubwa, ndo anakuja mwisho, haji mwanzo ati. Ndio maana wakati mwingine kwenye itifaki tunagombana sana katika mambo ya protocol, tunagombana kweli. Lakini Tanzania wakati mwingine wanajitahidi kuzipatanisha protocol. Nitakupa mfano. Katika sherehe za Muungano, Rais wa Zanzibar anaingia kwanza, halafu ndo anaingia makamu wa rais, halafu anakuja kuingia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwenye sherehe za Mapinduzi, rais wa Zanzibar anaingia mwisho, rais wa Jamhuri ya Muungano anaingia mwanzo, makamu wa rais, halafu anakuja rais wa Zanzibar. Umeona? Unajua maana yake nini? Maana yake kwenye sherehe za Mapinduzi mwenye sherehe ni rais wa Zanzibar. Kwa hivyo wale ni wageni, watafika mwanzo, alafu mwenyeji mwenye sherehe atakuja mwisho. Lakini kwenye sherehe za Muungano mwenye shughuli ni rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa hivyo rais wa Zanzibar atakuja mwanzo. Umefahamu itifaki? Lazima uifahamu itifaki. Nani aje mwanzo, nani aje mwisho. Ndio maana zamani utakuta misikiti ya Ijumaa khatibu lazima aje mwisho. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa maghfiratin wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqim. Anaingia na gongo jamaa, anampeleka itifaki. Siku hizi tunakaa hapa tunasubiri watu alafu tunapanda kwenye membari, hakuna cha itifaki wala nini. Ingawa si lazima kwa sababu ile haikusuniwa, lakini tunazungumzia zile itifaki zinapotakiwa kwenda. Wa akhadhnahum bil adhabi, na tuliwachukua kwa mateso, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi. Mwenyezi Mungu anaeleza wazi wazi, wa akhadhnahum bil adhabi, tuliwachukua kwa mateso, yani tuliwatia adhabu za kila aina, la'allahum yarji'una, ili wapate kurudi. Lengo la kuadhibu ni kwamba warudi kwa Mwenyezi Mungu, sio Mungu anawachukia. Na hili nalo ni jambo kubwa sana katika mambo ya discipline. Mwalimu akimpiga mwanafunzi asimpige kwa kuwa anamchukia, ampige lengo kumweka sawa, arudi kwenye mstari. Sasa kuna baadhi ya walimu anampiga kwa chuki mwanafunzi. Lakini si hilo tu, hata askari polisi hatakiwi amdhibiti raia au mhalifu kwa kumchukia. Lengo ni kudhibiti uhalifu na kumfanya awe na nidhamu katika nchi. Lakini nafika mahala askari wetu wanafeli, wanapiga kwa chuki. Tumefahamiana? Na linalalamikiwa sana hilo katika nchi nyingi za Kiafrika na za Kiasia kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani wakati mwingine inatuhumiwa kuwa hawawatrain vizuri, hawawafundishi vizuri askari, au wanafundishwa vizuri lakini hawawi na maadili mazuri, wanafanya kwa chuki na hasira. Lengo ni kudhibiti uhalifu, lengo ni kuleta nidhamu katika raia, sio kumpiga mtu mpaka ukamuonea. Sasa mtu anapigwa mateke ya uso kupita kiasi. Tumefahamiana? Kwa Mwenyezi Mungu anasema la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea. Lengo ni kuwachukua kwa mateso na adhabu ili wapate kurejea. Basi wakisharejea, Mwenyezi Mungu hana sababu ya kuadhibu. Mtu akishakaa kwenye nidhamu hana sababu tena kutiwa adabu. Sio unaendelea kumchukia siku zote, wewe ulikuwa mkorofi mwaka jana, mwaka huu umejirekebisha, lakini ulikuwa mkorofi. Usimkumbushe tena ukorofi wa mwaka jana, umekusuni nini? Na kama unamtajia, mtajie kwa pongezi. Alhamdulillah bwana, unaona ulivyojirekebisha mambo yako yamekuwa mazuri. Ungeendelea vile ungeharibikiwa. Sasa hivi endelea, shika mwendo huu, unampongeza. Sio tena unamletea chuki na nini, haisaidii. La'allahum yarji'un, ili wapate kurudi. Kwa hivyo uongozi unatakiwa ushike utaratibu huo. Waqalu, na wakasema sasa wale wanaompinga Nabii Musa, ya ayuha sahiru, we mchawi we. Wamemwita Nabii Musa mchawi kwa sababu anakabiliana na uchawi kwa miujiza. Wao wameshindwa kuchora mstari wakatofautisha baina uchawi na nini na muujiza, ama kwa kutokujua au wakati mwingine kwa makusudi tu. Unajua mtu akitaka kupotosha ukweli anaweza akakusukumia jina tu lolote lile. Sheikh Msabah yule mnamsikiliza nyinyi, hakusoma yule, hodari wa kusema tu, mbabaishaji tu, anajua kusema sana yule, hana kitu. Na huko kusema kwani si kitu? Mbona wengine hawawezi kusema? Lakini ile akitaka mtu kumponda mwingine atatafuta lolote lile la kumsukumia. Hataki kumvalue, Kumpa thamani yake ambayo anastahili. Hivi ndivyo ilivyo. Mfahamu katika mapambano, mtu anapokukataa hata ukiwa na zuri ataligeuza alifanye nini? Baya. Kwa hivyo ikifika hapo, na ikiwa anakupenda hata ukiwa na baya ataligeuza alifanye nini? Alifanye zuri. Kuna kiongozi mmoja hapa Zanzibar wa kisiasa, ilifika mahala washabiki wake akitajwa anasema radhiallahu anhu. Hii walisogea mno na wao, lakini ni kule kumpenda. Ukishapenda sana, ukipenda chongo utasema kengeza, na kuchukia ndio hivyo. Ukishachukia sana dhahabu utaita mavi, si dhahabu ile, mavi yale. Hii kwa sababu umechukia. Kwa hivyo hapa walimchukia Nabii Musa, wakatengeneza propaganda ya kumpakazia kitu ambacho hakipo. Waqalu, wakasema ya ayuha sahir, ewe mchawi we, kwa sababu yale anayoyafanya. Du'u lana rabbaka, tuombee sisi Mola wako, bima, kwa kile ambacho ahida indaka, kakiahidi kwako. Tuombee kama Mungu kaahidi kukuunga mkono wewe na kukusaidia, tuombee. Hii wanasema aya hii ilikuja pale ambapo Mwenyezi Mungu kishaleta yale mateso kwa Firauni, saba ayatin mufassalatin, wakifungua mtungi wa maji wanakuta chura, wakiamwaga damu, mara kuna maradhi ya tauni kama kipindupindu, mara hiki mara kile, mara watoto wao wanakufa kwa maradhi yasiyoeleweka. Wakamwita mchawi, wakati kuwa Mwenyezi Mungu naye aliwaadhibu kwa mambo mbali mbali kutokana na kufuru yao. Basi wakamwambia, haya we mchawi umeturoga, muombe wewe Mola wako kwa kile alichoahidi, akituondolea sisi mambo haya, basi innana lamutaduna, hakika sisi tumeongoka, tutakufata. Ukimwomba Mungu akatuondolea haya majanga, tutafanyaje? Tutakufata. Na hii tena ni hoja ya kwamba watu wanapoona wameshindwa, utakuja kukuta tena mambo yanakuja yale yale. Haya mambo anafundishwa Mtume Muhammad sallam kwamba na hawa watu wako wa Maka wakizidiwa watakuja kubembeleza, halafu wakishafanikiwa wanarudi tena pale pale kuwa wakorofi, kwa sababu ni watu masugu, hawataki. Kwanza itizame hii lugha, waqalu ya ayuha sahir, wakasema ewe mchawi, ndio wamemkubali hivyo. Du'u lana rabbaka, tuombee sisi Mola wako. Sasa mchawi anamuomba Mola. Huyaoni kama maneno yenyewe yanaonesha kuwa hawamtaki? Ni sasa nakumkuta mtu, we mwizi, nipe shilingi 1000 na shida mimi. Ushamwita mwizi, halafu unamuomba nini? 1000. Au mmekaa mahala, jamani mafisadi tusaidieni hapa, hapana umeme. Nyie mafisadi, leteni umeme hapa. Umeona ilivyokaa hiyo? We mpotoshaji, hanjo tufundishe Qur'ani. Ile lugha ya kifedhuli haijakaa vizuri. Anayeomba anaomba kwa ustaarabu. Hata si wanaume wakati mwingine unakerana na mkeo, haya we mwanamke mkorofi, nipikie chai. Ushamwita mkorofi tena unataka kupikia chai vipi? Inatokea wakati mwingine watu wanapandisha umo ndani ya majumba yao, wanakuwa hawaelewani mpaka wanatupiana maneno yalikuwa mabaya mabaya. Na mwanamke asema, haya na wewe bwana, majigambo na majivuno, usisahau kuniletea hiyo nyama eh? Anakusukumia neno gumu, afu unatoka, bwana ndo wanawake walivyo, mimi nitamletea hiyo nyama tumalize tu eh? Unatulizana hivi kidogo. Kwa hivyo hapa hapana kitu genuine, hapana kitu safi baina yao hawa wanaosema hivi kumwambia Nabii Musa, walimwambia ayuha sahiru du'u lana rabbaka, haya we mchawi tuombee Mola wako. Halafu wanasema rabbaka, Mola wako, hawasemi rabbana. Na hili tatizo jingine, tuombee huyo Mola wako, kama kwamba wao hawamtaki, hawamtambui. Na natoa mifano ya kifamilia, madha mama yenu wakati mwingine kisha kuwa na matatizo na baba yenu, sema Mama, tunataka chai, mwambieni baba yenu akanunue sukari. Hasemi mwambieni mume wangu, asema mwambieni baba yenu. Ujue hapo kidogo kitoka lugha hiyo, au hamwambii mwenyewe, Baba Hamisi, watoto wataka chai, basi kalete sukari. Hiyo ndo lugha nzuri. Sasa mwambieni baba yenu akalete sukari, nitakupikieni chai. Ujue hapo zikitoka lugha hizo, ujue huko chumbani walikotoka baba na mama huko kulikuwa hakuna mambo mazuri. Wameombana mizigo wakukabidhiana huko, maneno yanakuja kujitokeza mpaka wapi? Mpaka ukumbini. Yanatoka ovyo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hii lugha hapa inaonyesha wazi kuwa hakuna mapenzi wala maelewano baina yao. Du'u lana rabbaka, tuombee huyo Mola wako, bima ahida indaka, kwa kile alichoahidi kwako. Make kama wao hawajaahidiwa. Umenifahamu? Ndio leo mwambieni basi baba yenu anunue nyama, sikasema mtakula supu. Unaona mambo hayo? Ile lugha haijakaa vizuri. Innana la mutaduna, hakika sisi tutaongoka ikiwa yatafanywa hayo. Kweli tutaongoka yakifanywa hayo, yakitekelezwa hayo, sisi tutafuata. Ahadi za uongo hizi. Falamma kashafna anhumul adhaba, basi pale tulipoondolea ile adhabu tulioipeleka. Kashafa an, manake kuondoa. Neno jingine kuvua, tulipowavulia hiyo adhabu, kama ilivyokuja kwenye Suratul Naml kule, fakashafat an saqaiha, akafunua miundi yake yule mwanamke. Kwa hivyo tulipowaondolea ile adhabu, makufunua ni kuondoa nguo katika hayo maeneo. Hata wenzetu bara wanatumia Kiswahili hicho. Basi yule mwanamke bwana anaziondoa nguo zake zote mbele za watu. Usifikiri anaziondoa kwamba zimeanikwa, anaziondoa mwilini, maana anakaa uchi. Falamma kashafna, basi tulipoondoa anhum kwao la adhaba, ile adhabu, idhahum yankusuna, mara wao wanatengua ahadi walioiweka ile, inna la mutaduna, hakika sisi tutaongoka. Ilipoondoka adhabu, wala hawakumfuata Musa, wakaitengua ahadi. Yankusuna, wanatengua ahadi au wanavunja ahadi. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Nakatha, kutengua. Asili ya neno nakatha ni kufumua kitu, kama kimefumwa alafu unaki, kwa hivyo ndo kutengua huko, kwenda kinyume, kuto kutekeleza. Basi idhau, mara wao yankuthuna, wanatengua ahadi yao, hawatekelezi, hawaongoki, pamoja na adhabu kuondolewa. Kwa hivyo ni watu wakorofi, wanalalamika, wakionewa huruma wanarudi kwenye usugu. Baada ya Mwenyezi Mungu kueleza hayo, ananukuu kauli za Firauni. Wanada Firaun, akaita kwa sauti kubwa Firauni. Zinada ni kuita kwa sauti kubwa, ndio mnada. Kule mnadani watu wanaita kwa sauti kubwa, wanapaza sauti, hakuna nidaa ya kimya kimya. Nada ni kunyanyua sauti. Mnadi sala ni yule anayenyanyua nini? Sauti. So wanada, akaita kwa sauti kubwa Firauni. Firauni fi qaumihi, katika watu wake. Na tunasema Firauni ismu la yansarifu, haikubali tanwini wala kisra, inakuwa Firauna na Firaunu basi, hakuna Firaunan, Firaunun, Firaunin, hakuna wala kisra moja ni hakuna, na nu tu tena kuna utakuta Firaunu na Firauna. Itategemea grammatical position, imekaa nafasi gani katika grama. Ikiwa yeye ndo anayefanya kile kitendo atakuwa Firaunu, ikiwa anafanyiwa itakuwa Firauna. Basi wanada Firaunu, na akaita Firauni kwa sauti kubwa, fi qaumihi, ndani ya watu wake. Firauni alikuwa na watu wake, ni wale watu jamaa zake ndo qaumihi. Wakiitwa qaumu Firaun ni wale watu originally wa Misri wenyewe. Qaumu Musa ni wana wa Israeli waliohamia pale wakazaliwa, wanaitwa qaumu Musa, sio qaumu Firaun. Na ndio maana kwenye sura Al-Qasas Mwenyezi Mungu akasema inna Qaruna kana min Qaumi Musa fabagha alaihim. Huyu Karun alikuwa katika watu wa Musa, yani mwana wa Israeli. Fabagha alaihim, akatamba juu yao, akahamia kwenye kaumu ya Firauni. Usaliti, akawasaliti wenzake. Umefahamu? Na iko kinyume chake, na waliotoka kwa Firauni wakaja kwa Musa pia wapo, kama Bibi Asia aliyemlea Firauni akaja kwa upande wa Musa. Zipo hizi cross cutting issues, lakini ndogo ndogo, ya kwamba mtu katoka huku kaja huku na huyu katoka huku kaja huku, lakini kwa ujumla mstari ulikuwa katikati baina hawa na wale. Tumefahamiana eh? Basi akaita Firauni katika watu wake. Wanada Firaunu fi qaumihi, qala, akasema ya qaumi, enyi watu wangu, alaisa li mulku Misra, si yangu mimi mamlaka ya Misri hii, sio wangu mimi ufalme wa Misri hii, wa mtu mwingine. Alaisa li mulku Misra. Na katika Qurani Misri ikitiwa fatha moja au dhumma moja inakuwa ndio Misri ile Egypt. Ikitiwa tanwini inakuwa ni mji wowote tu. Udkhulu misran insha Allahu aminina, ingieni katika mji huo insha Allah. Kwa Misran unakuwa mji wowote. Misra na Misru kwa bila tanwini ndio unakuwa mji wa Misri, Cairo. Umefahamu? Unatakiwa utulie kweli kweli eh? Kwa hivyo hapa Misri anakusudia Misri Egypt yenyewe, na ndio fasaha yake Misri bikasri mimi. Wako Waarabu wanasema Masr, inakubalika, lakini fasaha ni Misri. Siku moja nilikuwa nazungumza na mtu kwa Kiarabu, nikasema Misri, akaniambia Masr, nikamwambia Misri ndio fasaha. Masr mnasema nyie mnavumiliwa tu. Kama Marekani, wengine wanasema America, wengine wanasema America. Wazee wa zamani huku kwetu wakisema America hawasemi America. Hata mzee Karume kusikiza hotuba zake kwenye redio, watu wa America, hasemi a. Lakini hizo ni lahaja. Ukisema America, ukisema America inakubalika. Hata Kenya wengine zamani wasema Kenya. Wazee wetu wasema baba yenu ukienda Kenya, hawasemi Kenya. Kenya. Lafdhi zile. Lakini Qur'ani haijasema Masr, imesema Misr bikasri mimi. Alaysa li mulku Misra, si yangu mimi mamlaka ya hii Misri. Wa hadhihi al-anharu, na hii mito tajri inatembea, min tahti, chini yangu. Mto Naili ni mmoja tu, lakini kachimba chimba akatengeneza mito mingi kutokana na mto mmoja, akafanya mitaro, kauchimbia njia, umekwenda huku, mwingine umekwenda huku, mwingine umekwenda huku. Halafu ikulu yake aliyoitengeneza Firauni ilikuwa na miguu inaanzia kama hapo. Ukitaka kwa hapa Zanzibar, katazame majumba yanaitwa majumba Mjerumani. Unajua majumba Mjeru pale kwa juu, nyinyi wengine hamjawahi kufika. Mmewahi kuona karibu na uwanja Mnazi Mmoja? Wewe umewahi? Unaona chini kule kuna magereji hasa. Unatembea wima hasa hivi, nyumba inaanzia hapo. Ngazi yake ukipanda unapanda kwa kule, huku chini kuna miguu imelinyanyua lile jumba. Sasa hivi Dar es Salaam vile vile mjini kule ziko kuna parking za gari kule chini. Wameshatengeneza majumba namna hiyo. Sasa Firauni ikulu yake ilikuwa kaanza na nguzo, alafu kaanzia hapo juu. Kwa hivyo chini mto wa maji unapita, alafu ngazi iko pembeni. Ye mwenyewe anaweza akashuka kakaa kwenye ngazi, anachota maji, anachezea, anafanyaje, unapita chini. Umechepuka mmoja unakwenda huku, mwingine unakwenda kule, mwingine ule ule mto mmoja kinga ufanyia njia unapita. Kama msikiti Mabluu pale, unaona ulivyo ule msikiti Mabluu uko juu. Zamani kabla haijajengwa Bwawani ulikuwepo msikiti Mabluu katika ramani ile ile, lakini kwa kizamani ilikuwa mpaka majahazi yanasogea pale karibu. Ulipokuja mradi baada ya mapinduzi, ukaja mradi baadaye wa kujengwa Bwawani hoteli, bahati mbaya msikiti Mabluu ukavunjwa, watu wakapiga kelele kweli kweli. Ndio umekuja kujengwa tena katika kipindi cha miaka isizidi 20 25 iliyopita. Haifiki hata 25.
Mimi nakumbuka pale msikiti Mabluu uliovunjwa na ukumbuka, nilikuwa mdogo natembea na babangu ananipakia kwa baskeli, wakati inaitwa Hollis Road ile. Niko mbele kwenye kifremu kile, katengeneza kibao pale katikati kwenye ile frame kaniweka pale. Miguu haifiki chini na ninginia. Ananipitisha pale. Mungu amrehemu. Ndio bwawani ikajengwa, pamevunjwa pale. Umenifahamu? Sasa umejengwa tena. Kwa hivyo na yeye alitengeneza nyumba, maji yanapita chini. Sasa hadhi lanharu tajri min tahti, na hii mito inapita chini yangu. Mmefanya nilivyotaka, nimejenga ikulu ya kifahari. Narudi kule kwenye somo la kwamba Firauni alikuwa na maendeleo, lakini maendeleo gani? Ya ukoo wake na kundi lake tu basi, sio watu wengine. Kama unaweza kujenga nyumba kwenye mto Naili, ikulu ikasimama kwa nguzo kama daraja la Mkapa la Rufiji. Manake kama leo atokee mtu tajiri akajenga nyumba kwenye mto Rufiji pale, achukue hizi miguzo ile anyanyue, alafu lianze jumba juu, manake ana maendeleo makubwa. Lakini maendeleo hayo ya wote au ya baadhi? Alaysa li mulku Misra, sio yangu mamlaka ya Misri. Wa hadhi lanharu tajri min tahti, na hii mito inapita chini yangu. Hakusema chini ya nyumba yangu kwa jeuri, akasema chini yangu. Mnapita chini yake vipi? Chini ya nyumba yake. Lakini tena katika kujitapa na jeuri akasema inapita chini yangu mito, yani min tahti baiti, chini ya nyumba yangu, akasema inapita chini yangu. Afala tubsirun, je, basi hamuoni mambo haya kwamba mie ndo mwenyewe lazima nisikilizwe mimi? Kwa hivyo anajenga hoja ya utajiri na uwezo na maendeleo binafsi katika kutafuta kuungwa mkono, sio maisha mazuri ya raia, sio utendaji wa haki kwa raia. Yeye alivyo ataka kubalike yeye. Kwa hivyo ni mbinafsi zaidi kuliko kuwa mhalisia.